Defending your cause, nimeuita hivyo ujumbe wa usiku wa leo. Ukiona kitu iko empty, songa tu, si mpaka Asha akupange. Unaweza songa tu na ikawa ni mzuri hiyo. Defending your cause. Defending your cause. Kiti iko empty mbele, unasonga hiyo kiti, inakuwa mzuri. Defending your cause. Kitabu kile cha Danieli 6 mstari ule wa 10. Danieli 6 tunasoma pale mstari ule wa 10.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Nataka kufundisha sababu kuna vitu nyingi za kuelewa, na tuko na pastors wetu walikuwa wamekuja pia kwa mkesha. Tujifundishe na tujue hii nafasi hatutakuwa tunaipata siku zote. Iwezi patikana hiyo nafasi siku zote. Kwa hivyo unapopata hiyo nafasi unaitumia vizuri kujenga roho yako na kujenga wale ni pasa, kujenga ministry yako, wale hujafikia kujijenga wewe ndani. Kulikuwa kumetolewa sheria, na sheria ile ambayo ilikuwa imetolewa ilikuwa ni sheria ya kumzuia mtumishi wa Mungu huyu Danieli asipate nafasi ya kwenda kuomba. Wakatoa sheria, na hiyo sheria walitoa wakasema mtu asiombe mtu mwingine isipokuwa mfalme. Sababu Danieli ni mtu wa roho, anajua hiki kitendo ni cha kuattack ile huduma iko ndani. Anajua kitendo hicho ni cha kupiga yeye. Lazima ujue wakati ambapo kuna kitu kimekuja na kinapiga wewe. Either kinapiga kuomba kwako, kinapiga ibada yako, vile una attend ibada, kinapiga ibada. Ungekuwa kwa nyumba yako hata uwe muombezi aje, haungepata hiyo presence umepata leo. Kuna vitu vinapatikana wakati kuhani yuko kwa madhabahu. Anafungulia hiyo roho anga, vile anaimba anaifungulia anga ipate kupenya. Sababu saa zingine inaendanga inafika hapo. Anaifungulia anga, anaifungulia mpaka ile spirit inapenya, inaenda kule ambako haijawahi kwenda. Danieli akijua hawa watu wametoa sheria, maandiko inasema akafungua dirisha, akaomba mara tatu kwa siku kama vile ambavyo ilikuwa kawaida yake. Watu wameacha kuomba, watu si waombezi. Ingekuwa sasa ni Sunday service, ungeona vile watu wangekuwa wamejazana hapa. Lakini sababu ni usiku wa kuja kutafuta Mungu na kuomba, wengi hawasikii mzigo. Nimeombea watu hapa Wednesday. Ukisikia hizo kesi ambazo watu wanaombewa hapa na zile vitu ambazo wanafanya, basi unaona wewe kama mtu umeokoka unahitaji kuwa macho sana na uweke bidii yako ya kutafuta Mungu. Danieli akiwa anajua, wamepitisha hiyo sheria.
Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na mawaliwali wamefanya shauri pamoja.
Wakafanya ushauri pamoja. That is Daniel
6:7.
6 verse 7.
Ili kuweka amri ya kifalme.
Unaona, wamefanya ushauri pamoja. Watu wamekaa huko, wewe hujui. Wewe hujui kama watu wamekaa kikao. Wanataka tena watawale mwezi wako vile wametawala mwezi wako wa 4. Vile kuna watu kutoka Januari umetawalwa. Wewe hujapigana mpaka utawale wale watu. Wao ndio wameishi wana control wewe. Watu wakafanya ushauri, wakakaa pamoja
na kufanya marufuku,
wakapiga marufuku
ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu,
wakasema mtu yoyote ambaye ataomba dua kwa Mungu awaye yoyote,
awaye yote, au kwa mtu awaye yote, katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme.
au kwa mtu yoyote That 30 days is enough for the enemy to take over. 30 kwa mtu mwombezi ni nyingi. Even one day hivi kwa mtu ambaye anajua kupiga anga, anajua hiyo ni kama mwaka kwake. Wakaweka siku 30. Hizi siku 30 za nini? Ni za kumuua huyu mtu wa Mungu. Waue roho ndani yake, waue maombi ndani, waue spirit ndani yake. Wakawa wamepitisha. Danieli akiwa anajua wamepitisha hivyo, maandiko inasema Danieli akaenda kuomba, akaenda kutafuta uso wa Mungu akiwa anajua wamepitisha. Akaangalia, akafungua dirisha. Maandiko inasema akaomba mara tatu kwa siku kama vile ilivyokuwa kawaida yake. Hakukubali wamzime, sababu alijua nia ni kuzima yeye. Kuna vitu zinaweza letwa lakini hawatafuti hiyo, wanasema ni wewe wanakutafuta. Ni ile hawakwambii direct, they are looking for you. Hii sheria haihusu watu wengine, target yake ni Daniel. Kwa hivyo Danieli amewaona mapema. Baada ya kuwaona mapema, akakataa kukubaliana nao. Akafungua dirisha, akaomba mara tatu kama vile ilivyokuwa kawaida yake. Akadefend kile ambacho alikuwa anaamini. Ndio tunaongea kuhusu defending your cause. What you believe in, we must defend that. Kama tunaamini Yesu yuko, lazima kuwe na watu wa kudefend. Lazima kuwe na watu wa kudefend madhabahu. Sisi watu tumeokoka tunajua kabisa mtu anaweza ombewa akapona. Mtu anaweza pona kansa. Mtu anaweza pona hata HIV. Nimeona watu wakishuhudia hapa, mimi nimepona ukimwi, nimepona kansa. Lakini wale watu wa mataifa hawajui hivyo. Wao wanasema hawa watu ni waongo, hawa pastors ni waongo, hawa watu wa Mungu ni wakora. Lazima kuamka watu ambao wanaweza defend kile ambacho wanajua. Mimi ninakujanga hapa kila Friday kudefend hii madhabahu. Sababu huwezi niambie ina Mungu, nimeona Mungu. Nimeona huyu akipona, huyu akikombolewa, huyu aki. So huwezi niambie ina Mungu. Na kujanga hapa nipige magoti tu, ni defend kile ambacho naamini. Niinue madhabahu hapa Nairobi. Miaka inakuja hawa wazee hawatakuwa. Na kama watakuwa, season itakuwa imeisha. Lazima papatikane watu ambao watakuwa wameshikilia mantle. Na iwezi pewa mtu fugufugu hivyo wa mchezo mchezo hivyo kujipenda penda. Lazima ipatiwe mtu ambaye anajua kuchapa kazi. Nipe miracle number 1 please. I think I'll follow how you have arranged them.
Mi shida yangu ni masturbation na ilianza last week but one, na inaanzanga kama ndoto hata nikijaribu.
Nasema umefanya masturbation muda gani?
Imeanza last week but one.
Juzi tu, na sio ni kuacha, si muda mrefu.
Hata nikijaribu kuomba haitoki na inaanzanga kama ndoto.
Umewahi kufanya masturbation tena?
Yani ni pattern.
Au umeishi ukifanya?
Yani naombewa.
Mara ya kwanza ulianza lini?
Ilikuwa nikiwa class 7, tuseme 2019.
Ndio ulianza masturbation?
Eh, na naombewa nakaakaa for a period of two months hivi, narudi tena nang'ang'ana, naanza huduma, yani ni pattern tu.
Ehe.
Na tena kushinda nikiambiwa hakuna Mungu na neno la Mungu ni uongo. Yani kuna sauti zinaniambia hakuna Mungu na neno la Mungu ni la uongo.
Nani nakwambia hivyo? Zinakwambia aje? Na
Hata nikiomba naambiwa we omba tu utamaliza.
Hakuna Mungu.
Hakuna.
Come out. Kimbia enda. Toa hiyo uongo yako. Toa masturbation. Toka enda. Toka, wacha atoe, wacha mikono yake. Toa masturbation. Fire, toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Toa masturbation. Toa hiyo uongo umemdanganya. Toa kabisa. Toa uende. Masturbation. Toka. Toka enda. Toka enda. Toa masturbation. Toa ndani. Toa ndani. Toa ndani uende. Toa enda. Toa enda. Unatoa. Unatoa. Unatoa masturbation. Eh? Unatoa. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka masturbation. Leta hapa. Toa. Toa masturbation. Eh? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko ngapi nyinyi? Mko ngapi? Eh, mko ngapi? Mko wangapi mtaongea? Mko wangapi? Mko wangapi? Eh? Mko wangapi?
Mumeshika. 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 Fungua haraka. Toa masturbation. Toa hiyo haraka. Look at that. Toa masturbation. Toa huko. Toa huko umeweka. Toa masturbation. Toa yote. Nini ingine umeweka? Umeweka nini ingine? Umeweka nini? Uongo. Toa hiyo uongo kwa akili. Toa hiyo umempatia. Toa hiyo unamwambia hakuna Mungu. Toa yote. Toa hiyo mawazo machafu. Toa kabisa. Toa kabisa. Toa ndani ya mawazo. Toa ndani yake. Toa uende. Toa enda. Enda kuzimu. Free in Jesus name. Ambao wanafaa kubeba huduma. Nilianza kubeba huduma nikiwa mdogo sana. Very young. Nikiwa secondary nilikuwa naitwa na pastors wanakaa chini na ubiri. Na ubiri na vile Mungu ananitumia hata hao pastors hawawezi tumika hivyo. Nakumbuka nikiwa secondary. Naenda nahudumia watu, nguvu za Mungu zinatembea, naombea wagonjwa. Saa 8 naenda kurevise. Sababu kesho yake niko nakumbuka kuna kipindi niliitwa kwa kanisa nikahubiri, na kesho yake tulikuwa na mtihani ya mock. Nikiwa form 4. Nikaenda kurevise mtihani. Huduma ubebwa ndani ya mtu, ama huduma ukaa ndani ya mtu. Huduma ukaa ndani ya mtu. Na huduma sasa huanza kubebwa mtu akiwa hiyo miaka hawa vijana wadogo wako nayo. Hiyo miaka unaona wako nayo hiyo 20, 15, 20, 16, 17, 18, 20, 21. Sasa huko Mungu anatafuta. Anatafuta mtu vile mimi Mungu aliweka hii huduma nikiwa mdogo. Anatafuta mtu huko aweke ministry mapema ndani yake. Aweke. Either Mungu mwenyewe anaweza kuja aweke, ama utembee na mtu ambaye ako na huduma kama Reverend Evans vile ametembea na mimi. Utembee kitu kiingie ndani yako. Lakini sasa huko wameuliwa. Hao vijana wameuliwa, wamepatiwa masturbation. Niliombea pia mwingine hapa mdogo anafanya masturbation mpaka kwa compound ya kanisa. Ukitaka kujua wameuliwa, wamepewa masturbation, wamepewa wanawake, wamepewa drugs. Sasa at the age of 20 huyo kijana anajua wanawake kama 5. So ana stamina ya kubeba huduma ndani. Sababu hata akibeba huduma aone mwanamke atakamatwa. Sasa shetani amemtangulia mbele ili auwe ministry. Kama ni msichana ni mdogo hivi ameshatoa mimba 4 5. Kwa hivyo huyo mtu hawezi aminiwa kubeba ministry. Na kama atabeba atafanya kazi kubwa sana. Sasa saa zingine mkiomba muombee hawa vijana wadogo. Wale watu wanafaa wabebe huduma ndani yao, wabebe Yesu ndani. Wabebe anointing ya kwenda kuponya kansa. Unaona vile mimi sitaki kuona kidonda. Mimi nikiona kidonda nasikianga ni kama wananiita haraka hapo. Kidonda nasikianga naitwa kidonda. Hizi mikongojo hizi nazichukia tu sababu watu wanapenda kudanganya. That's why I don't, sizipendi sana. Sasa unaona Mungu ameongezea ingine ya kutoka last year uvimbe inayeyuka. Kuna dada niliombea last year alikuja na kiuvimbe kikubwa hivi. Ametoka Kitui. Nikamwambia iyeyuke. Ndugu yake ameona nikihubiri kwa TikTok akasema vile uliambia dada yangu imetendeka hivyo iliyeyuka. Nikaombea dada hapa ana uvimbe kwa titi. Ikayeyuka hapo on the spot. Nikaombea mwingine ako na uvimbe kwa ovary, ikayeyuka hapo on the spot. Sasa shida hiyo huwezi iona ndio hii, sababu iko kwa kifua. Ndio napendanga kitu inaonekana kama kidonda you can see, ama cancer ina, lakini hiyo iko tu ndani na uioni. Sababu haina impact kubwa, watu wana uzito wa kuamini. Sasa wale watu wa kubeba huduma wameibiwa. Kijana mdogo kama huyo ndiye anafaa kuwa anabeba maono. Ndiye anafaa kuwa yuko karibu na mchungaji anambebea Bible. Anamwambia pastor, wacha nikubebee hii Bible. Anamwambia pastor, unaenda kuomba, wacha tuende na wewe. Nilikuwa nikienda kufunga kipindi hiyo Reverend Evans akiwa mdogo, namwambia wewe usifunge usiumie. Ananiambia wacha twende, nikishindwa mahali nashindiwa ndawacha. Tunaenda kumbe ashindwi, tunamaliza 40. Huduma ubebwa na mtu akiwa hiyo stage ndogo hiyo.
Sasa hiyo stage ukiibiwa na masturbation, uibiwe na pornography, uibiwe na drugs, uibiwe na umalaya, ndio naona hatuna watu wanaweza beba maono. Sasa mimi ningeibiwa, imagine leo hii huduma ingekuwa wapi? Ingekuwa wapi ministry? Sasa tukienda kuomba, tuombee vitu kama hizo. Tuombee watu kama hao wadogo. Nimeletewa Bible hapa na my son. Nimeona msichana wa Pastor Jacob hapa hapo vile anaomba. Sasa hao watu wadogo Mungu anaweza akaweka mbegu ndani yao. Mbegu. Hiyo mbegu ikazaa kitu. Ikazaa kitu ambacho si cha kawaida, sababu wako fresh, hawana mazoea ya kuhani, hawana mazoea ya Mungu, hawana mazoea ya madhabahu. Kuaminiwa anointing, wabebe ministry, waende nao ni rahisi. Ndio maandiko Mungu anaongea kuhusu Daudi. Anasema umemuona Daudi mtumishi wangu. Daudi alichaguliwa akiwa mdogo. Jeremiah amechaguliwa akiwa kijana mdogo. Jeremiah 1 mstari wa 5. Inasema Mungu akamwambia Jeremiah, kabla uumbike kwa tumbo la mama nalikuona.
Jeremiah 1:5.
Nilikujua nikakutenga.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 6.
Ndipo niliposema, ha Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto.
Unaona? Bwana akaniambia usiseme wewe ni mtoto.
Maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake.
Utaenda kwa kila mtu nitakutuma kwake.
Nawe utasema,
Wale mko vijana, usijiue na mambo ya mwili mpaka uue ushirika ambao ungekuokoa kesho yako. Usijiue na mambo hii ya wanawake, usijiue na hii mambo ya wanaume, usijiue na masturbation. Nimeombea msichana hapa Wednesday mdogo sana, tayari ameshatoa mimba 3. Na kama watoto wake alikuwa ameandikiwa ni 3, akiolewa atawatoa wapi? Na ametoa wote. Kama Mungu alikuwa amemwandikia 3 na amewatoa wote, ameweka kwa choo. Do you know the impact of that? Utakuwa unaona unaombewa hautoki kwa hiyo cycle. Kuna mama hapa nimemwombea atoki, anaombewa atoki, anaombewa atoki. Akasikia nikifundisha, akasema yeye alivuta mtoto akamweka kwa skrini kwa choo. Akipita hapo akasikia bado analia, hataki kukufa. Akajaza mamawe. Na yeye maisha yake ni kilio baada ya kilio. Akitoka kilio hii anaingia hii. Akitoka kilio hii anaingia hii. Akitoka vita hii anaingia hii. Ajui amani ni nini. Hata anaweza fanya kazi na asilipwe. Mtu akatae na pesa yake. Sababu ya abomination. Sasa wale mko vijana, upate nafasi uombe, umwambie Mungu uko tayari akutumie sababu ya kesho. Mungu hutumia mtu kwa njia tukaa vizuri. Wewe mzee huyu amevaa kama mask. Mungu, na utoe mask huko, hakuna corona. Kama umekuja na corona urudi nayo huko. Mungu hutumia mtu kwa njia tofauti. Anaweza kutumia unaimba watu wanakombolewa. Anaweza kutumia we uwe unaandika vitu. Unaandika message na hiyo message iko na Mungu ndani. Unaandika tu, hata unaweza pewa akili ya kuandika vitabu. Si mpaka sisi wote tusimame hapa. God can give you something different, lakini inamuinua yeye. Mtu akisikia anasikia yes, hiyo message inainua Mungu. Hiyo message iko na Mungu ndani. Nataka uangalie hii miracle ya pili, na wale mko pastor uisikize sana tafadhali.
Kuambia ni magonjwa, ndoto, kazi iendelee vizuri.
Hujai kuja kuombewa? Ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza. Na nilikuwa nimeleta watoto hapo waombe wako pale.
Loose in the name of Jesus. I set you free. Yako. Wao wote ni wako. Come out. Fire. Come out. Kimbia. Changanyikiwa. Mzee kimbia utagongwa. Kimbia. La pa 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 pa. Fire. Choma.
Utapigwa. Chomeka. Fire. Touch. La pa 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 pa. Touch. Fire. Come out. Kimbia. Kimbia, changanyikiwa. Kimbia wewe. Kimbia enda, fungua. Fungua haraka. Umeshika. Umeshika. Pia wewe huko. Umeshika. Umeshika. Umeshika nini? Umeshika nini? Umeshika nini? Umeshika nini? Nini umeshika? Eh? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi ndani? Mko wangapi? Eh? Mko wangapi?
Wengi.
Eh? Kama ngapi? Kama ngapi? Kama ngapi? Mko kama ngapi? Eh? Mko kama ngapi? Mko kama ngapi? Mtasema tu. Mko kama ngapi? Mko kama ngapi? Eh? Mko kama ngapi? Mko wangapi ndani yake? Mko wangapi? The blood of Jesus. The name of Jesus. Mko wangapi? Hii ni nini? What is this? Hii ni nini? Ni nini? Ni nini? Roho za bahari. Nini? Devil worship. Hii ni nini? Umeshika. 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 Utaongea umeshika. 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 Umeshika nini? Ongea haraka. Umeshika nini?
Destiny.
Destiny. Na nini ingine? Na nini ingine?
Familia.
Familia. Na nini ingine? Na nini ingine umeshika? Na nini ingine? Eh?
Maisha yake.
Maisha yake. Wewe nani umeshika? Wewe nani umeshika? Wewe nani? Wewe nani umeshika? Wewe nani? Eh? Wewe nani umeshika? Wewe nani? Wewe nani umeshika? Wewe nani? Wewe nani umeshika? Wewe nani umeshika? Wewe nani? Eh? Mko wangapi ndani yake? Mko wangapi?
Wengi.
Mko wengi? Kama ngapi? Kama ngapi? Kama ngapi? Eh?
Wengi.
Wengi kama ngapi? Kama ngapi? Kama ngapi? Mko kama ngapi? Kwa jina la Yesu, mko kama ngapi? Mko kama wangapi? Eh? Mko kama ngapi?
Milioni.
Milioni. Eh? Huyu mnamtumiaje? Huyu mnamtumiaje? Eh? Mnamtumiaje?
Kukamata.
Eh? Eh? Kukamata. Anakamata nani?
Nyota.
Nyota. Anakamata nyota ya nani?
Kanisa.
Ya kanisa. Anashikaje kanisa? Anashikaje kanisa?
Anaangalia.
Eh. Anaangalia anashika kina nani? Anashika nani? Akiangalia anashika nani? Eh? Akiangalia anashika nani? Anashika nani?
Washirika.
Washirika. Na pasta.
Pasta.
Pasta anashikaje pasta?
Kimwangalia kwa macho.
Eh. Anamrushia nini pasta? Anamrushia nini? Eh? Anarushia pasta nini? Eh?
Anamwangalia.
Akimwangalia anampatia nini?
Anamtaka.
Anamtaka pasta. Akitaka pasta nini nafanyika? Akitaka pasta nini nafanyika?
Kanisa inaisha.
Kanisa inaisha. Umeshika pasta wangapi?
Wengi.
Kama ngapi? Kama ngapi? Kama ngapi? Eh? Anashika pasta. Mumeshika pasta wangapi?
Wengi.
Wengi. Na hapa mmesema nini?
Ai, we.
Eh? Hapa mmesema nini? Hapa pasta mjashika? Mjashika pasta?
Amekataa.
Eh?
Haiwezekani.
Amekataa. Haiwezekani kwa nini?
We.
Kwa nini haiwezekani kushika pasta hapa? Eh? Eh? Kwa nini? Eh? Mnalala na pasta? Mnalala? Pasta wangapi mmelala nao?
Anamwangalia.
Anamwangalia. Alafu akimwangalia nini inafanyika?
Akimpenda.
Akimpenda Kanisa inaisha.
Kanisa inaisha.
Eh. Hawalali kwa mwili. Anamtupia roho. Eh. Na mkitupia pasta nini inafanyikia pasta? Anaenda kulala na kina nani? Eh? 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 Aya, chomeka. Chomeka, mwacheni, chomeka. Fire all over. Roho za agent, roho za umalaya. Fire, fungua makanisa. Fungua makanisa. Fungua. Ngoja, washirika unashikaje? Unashikaje washirika? Washirika unashikaje? Unashikaje washirika? Samuel. Unashikaje washirika? Washirika unashikaje? Unashikaje washirika? Unashikaje? Kuna kitu hapa anafanya. Unashikaje washirika?
Washirika, unachukuaje nyota zao? Hebu tuone. Unachukuaje? Unachukuaje nyota zao? Nyota zao unachukuaje? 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 Toboa hiyo sira. Hii ni nini? Unachukuaje nyota za washirika? Look at that. Unachukuaje? Unachukuaje nyota? Eh? Hii ni nini? Hiyo ni nini? Oh, look at that. Angalia vile nyota zinachukuliwa. Naona Illuminati hiyo. Nyota za washirika unachukuaje? Ongea. Ongea nisikie. In the name of Jesus. Unachukuaje nyota za washirika? Unawafanyia nini? Unawafanyia nini? Sign. Unafanya sign. Eh? Na ukifanya sign nini inafanyika?
Tunaweza.
Oh, mnameza nyota zao. Eh. Nini ingine mnashika kanisani? Nini ingine mnashika kanisani? Hakuna. Ni nyota za washirika na pasta. Eh? Na makanisa. Eh? Na utajiri. Utajiri hamshiki.
Tunashika.
Mnashikaje utajiri? Eh? Mnashikaje utajiri? Hivyo ndio mnashika kwa kanisa na matoleo ya watu. Eh? Hiyo si yenyu. Haya, chomeka. Chomeka haraka. Chomeka haraka. Fire all over. Fire in your kingdom. Angaika, chomeka. Dhao maroho za umalaya, madhabahu za umalaya, kuangusha wahubiri. Chomeka mara moja. Chomeka hiyo kompyuta ya macho. Somebody shout fire. Shout fire. Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Achilia moto.
Fire.
Piga na moto.
Fire.
Piga mara moja.
Fire.
Piga mara moja.
Fire.
Piga mara moja.
Fire.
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 Kompyuta ya macho.
Fire.
Toboa hiyo macho.
Fire.
Toboa mara moja.
Fire.
Toboa mara moja.
Fire.
Toboa mara moja.
Fire.
Free in Jesus' name. Free the blood of Jesus. Free the blood of Jesus. You are free. We simama. Mungu wangu. Ni wako. Unaitwa nani?
Julie.
Julie. Weka mikono hivi. What happened? Nataka unifungulie moyo uniambie vile mnashika mapasta na nyota ndio ukombolewe. Unataka kukombolewa? Tell me the truth. Hiyo kazi ulianza lini?
After kujoin form 1.
After kujoin form 1. What happened ndio uanze kufanya hiyo?
Kukuja tukakuwa na group ya wasichana.
Wasichana wangapi?
Wasichana watano.
Watano. Ehe. Open your heart. Speak everything. After hiyo wasichana watano kushikana nao?
Tulikuwa tunaanza kushika kwa devotion hapo shule.
Oh, mnashika CU. Wakiomba.
Tunakaa huko nyuma.
Wewe walikuingizaje ndio uwe unashika devotion?
Tulianza tu kuwa marafiki.
Ehe.
Hivyo tu nikajipata nikuwa ndani.
Sasa mlikuwa mnashikaje devotion?
Kwa tunaenda kukaa nyuma.
Mkikaa nyuma mnafanyaje?
Kuna sign tulikuwa tunakaa hivi.
Hebu nione, simama hapa. Mnaweka mwataka hivyo? Okay. So mkifanya hivyo nini inafanyika?
Tunashika tu devotion.
Mnashika maombi?
Tunashika maombi. Hakuwa hadi watu hawezi faulu kwa hiyo shule. Tukakuja tukaanza kupewa magonjwa tunatupia watoto shule.
Magonjwa kama gani?
Kama nini? Kuna hii kifua ya asthma.
Asthma?
Hiyo ndio tulikuwa tunawapea juu. Hiyo shule watoto wengi walikuwa na kifua ya asthma.
Hiyo shule sasa iko wapi?
Iko Ushago.
Kunaitwaje huko? Kitui?
Kitui.
Ehe. So mkao mnapatia watoto kifua ya asthma. Sasa hiyo ikaendelea muda gani?
After nimetoka hiyo shule nilikuwa form 2.
Ehe.
Mimi sijui what happened next.
Sasa kutoka hapo ukaendelea?
Nikaendelea.
Ukaendelea kufanya nini?
Nikaenda shule ingine. Nikakuwa na rafiki mwingine wa msichana. Kakuja akanipea pete. Hiyo pete ilikuwa inakaa hivyo ni kama iko na jicho ya red. Nikawa natembelewa usiku. Napelekwa mahali.
Tunafanya vitu mingi.
Ukipelekwa huko mnafanya nini?
Nilikuwa naona tunapelekwa kwa bahari. Tunashika nyota za watu. Sasa hapo ndio
Hapo ndio?
Ndio nilianza kufanya hiyo kazi ya kushika nyota za watu, nyota za mapasta. Nikiangalia tu pasta hivi kwa macho ni hivyo.
Ukimwangalia huyo pasta, ni nini huyo pasta atafanya ndio kanisa iishe?
Akiniangalia tu kwa macho hivyo, akinipenda ni hivyo.
Wewe hujalala na pasta?
A a.
Akuangalie kwa macho akupende.
Kanisa inaisha.
Sasa ziliisha kanisa ngapi zile wewe unajua?
Mimi sijui.
Au hakuna moja yenye unajua?
Kuna moja iliisha ya mali nilikuwa naenda.
Wapi huko?
Ushago.
Kitui.
Huyo pastor after kuniangalia akanipenda, alianza kulala na washirika kwa kanisa.
Ikaisha.
Haikuisha, but alikufa.
O pastor alikufa.
Tulimrushia kansa.
Pia kansa ni yenyu. Kuja tu hapa. I want you to open your heart ndio ufunguliwe. Hapa ndiye mwisho. Weka mkono chini. Mlimrushiaje kansa?
Alishikwa na kansa kwa mguu, akaenda akakatwa, but watu walikuwa nasema ni kugonjeka tu, but tulikuwa na reason behind.
Ulimrushia kansa wewe ukiwa na nani?
Hiyo shirika yenye nilikuanga nayo.
Oh, hiyo ushirika.
Eh.
Mkamrushia kansa.
Mm.
Sasa ingine ni gani?
Tulikuwa tuna nini, tunatafuta ma members kwa shule.
Na kanisa mnaishikaje watu mnaiba nyota zao?
Oh, okay, kaa tu karibu na mimi ni hivyo, napita na nyota yako.
Sasa hapa leo kuna mtu amepita na yake.
Ai, hapa ni kubaya.
Bwana Yesu apewe sifa. Mumesikia? Ile iliniumiza ni huyo pasta alirushiwa kansa ya mguu akakufa. Hakustahili kukufa. Ezekiel chapter 13 verse number 17 downwards. Ezekiel. Wale huko pastors, hizi vitu uombe. Mimi nilikuwa nashindwa kwa nini komanda ameweza kustahimilisha huduma hiyo miaka yote. Ni sababu huyo mzee usikia hizi vitu. Sababu ukishika hawa watu utajua secret zao. Sasa sisi tuliogopa pale zamani sababu tulijua kulala na mwanamke ni dhambi. Kumbe sasa wao wameadvance, uhitaji ulale na mwanamke. Hata okay, wacha nisiongee hivyo mseme naongea vibaya sababu ni mwezi mpya. Lakini nitaongea. Nitaongea. Sasa ni nini huyo mtoto? Eh? Si ati ni kichwa kubwa, bado kichwa ni kadogo kama mtoto. Kifua hata hakuna, sijaona. Ile mlisema maburugan, maburugan hakuna. Ni nini hiyo? Ujue ni demons. Okay, let us reason. Ni nini ya kufanya umtamani? Iko. Lakini sababu yuko na demon utamtamani. Demon. Ule msichana naona yuko. Alisema wanapeangwa sura. Wanapeangwa sura hiyo. Sasa we niambie, mtumishi wa Mungu amekufa juu ya nini? Amerushiwa kansa ya mguu, amekatwa mguu na akakufa. Lakini atakufa tu pastor. Kwa nini asikufe? Atakufa. These pastors hawana spiritual father. Ana mtu anaweza weka sadaka kwake. Jana nimepigiwa simu na my spiritual father akiwa Amerika. Akaniambia enda usalimie watu uwaambie nimewasalimia. Mmepata salamu? Nikamwekea sadaka akiwa Amerika. Nikamwambia wacha nikuwekee sadaka ukiwa huko Amerika. Akaniahidi ataniletea tumawe tuwili twa Seattle yangu na ya mama. Alinileteanga ya Brazil. Sasa kwa nini watu wanakuwa na shida hawa pastors? Sababu ana mtu anapeleka kwake. Hana mtu. Sasa hata kwa mfano kama ningekuwa nimekamatwa hapa Wednesday, hiyo sadaka nimetoa jana, nimekuwa declared free. Unaona sasa? Sasa pastors wengi ana kuhani, ni mansolo. Kukosa kuhani ni kumaanisha Umekosa madhabahu ya kufanyia ibada. Madhabahu yako ya kufanya ibada haiko na wewe. Wewe hauna madhabahu yako ya kufanya ibada. Hata mimi sina madhabahu yangu ya kufanya ibada. Siwezi fanya ibada hapa. Nikitaka kufanya kitu si cha kawaida, nitafanya kwa kuhani. Kuhani baba yako wa kiroho, wale mnaandika, ndiyo yuko na madhabahu yako ya kufanya ibada. Madhabahu yako ya kujiumba uende juu imebebwa na spiritual father wako. Kwa hivyo kukosa spiritual father ni kumaanisha umekosa higher altar. Utakamatwa tu. Ezekieli 13.
17. Na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako.
Kaza uso wako juu ya binti za watu wako.
Watabirio kwa ajili zao wenyewe.
Wanaotabiri kwa ajili yao wenyewe.
Ukatabiri juu yao useme.
Tabiri, sema hivi.
Bwana Mungu asema hivi.
Bwana Mungu anasema hivi.
Ole wao wanawake wale washonao irizi.
Ole wao wanawake wale washonao irizi.
Katika viungo vyote vya mikono.
Katika viungo vya mikono.
Wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo.
Hiyo leso ni limitation. Wawekao leso juu ya kichwa cha kila kimo.
Ili wawinde roho za watu.
Unaona, wawinde roho. Kwa hivyo kuna watu wako na uwezo wa kuwinda roho. Ili wawinde roho za watu wangu.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu
Je, mtawinda roho za watu wangu
na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
na muache roho zenu wenyewe.
Nanyi mmenajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao
Ehe. Ehe. Unaona, you have killed those who should not have died and have spared those who should not live.
ili kuziua roho.
Ni Bible nimeona unashtuka, kuja uone tu. Nika Bible nasomea hapa. No, kuja uone. Atakanga uone kila kitu. Sasa tumetoka mbali. Nasimamia hapa. Hata ukibeba kitabu yako usomee hapo leo. Najua utashukuru. Hata hutaki story na mtu. Eka hapo kwa hiyo kiti. Hata wewe uende ni ulevo usomee hapo. Yeah. Utakuwa unasomea Bible hapo. Maisha mazuri, songeza hii kidogo tu na huko. Ndio isikufinye na TV. Jipambanie, ujitengenezee nafasi. Hivyo ndio unatengeneza saika. Akisikia saika utaona. Unaona sasa? Sasa hii ndio nilikuwa nataka muone. Wacha wivu. Si ushakalianga hiyo, wacha akalie. Oh, haya. Unaona, unaua. Hiyo ndio nilikuwa nataka mjue. Unaua wale hawafai kuuawa. Huyo pastor alikuwa anafaa kukufa? No. Tell me. Saa zingine wale mko pastor leo usiku nataka tujiombee sana. Kumbe we can die in the line of duty. Ukiokoa tu watu hapo Molwa, mtu anakurushia. Ati tu bora umemuona umemtamani, atakuonyesha usiku. Na ni mtu huwezi tarajia. Wale watoto nimeshika agent, akuangi mtu mkubwa. Wengi ni wasichana wadogo sana. Very 21, 22, 80, 99%. I think ule nilishika ako na miaka nyingi ni ule peke yake. Au wengine wote ni tudogo. Tudogo 22, 20, 21. Tudogo tote. Unaua wale hawafai kuuliwa. Unaua.
Ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa.
Hata amefanya usiku nikaomba sana. Sijaomba hivyo. Bwana ninashika kisirani narushwa na macho, ninashika, nimeomba sana. Otherwise watakutengura. Sababu haujui. Na unaona kuna watu, kuna mtu anakazianga pastor macho. Bible imesema usikondolee mtu mzee macho. Kuna mtu ukondolea pastor macho hivi haogopi. Basi Bwana siwe. Nilikuwa nasema unaendeleaje? Kuna mtu, maana mtu ako na Mungu hata anaogopanga. Unajua mimi hata mpaka wale huwa anaogopana kuangaliana hivi na spiritual father wangu. Lakini mtu ako na agenda anakondolea macho mpaka wewe ndio unasikia haya unaweka yako chini. Sasa nataka usiku wa leo ushike. Wale wanatumia macho kunikamata na shika. Sawa sawa? Uongee kwa anga yako. Pasa amekatwa mguu na akakufa. Na unajua huko ni ushago, hata ukisema ni uchawi, unasema ni uongo. Ameuliwa na kansa tu. Unajua ziko sana siku hizi, kumbe si kansa. Wanapatiana kansa na kifua kikuu, ndio TB.
Asma. TB ni nini? Kifua kikuu. Na yeye amesema? Amesema asma ama amesema nini? Oh, asma. Asma ndio? Ati mmeita nini na Kiswahili? Ati pumu. Wa Mombasa mmesemaje? Yaitwa nini asma na Kiswahili? Sorry? Pastor Molo, hebu kuja hapa. Mnasema?
Yaitwa pumu.
Yaitwa pumu.
Ndio.
Pumu ndio asma.
Yes.
Basi anarushia watu pumu. Mombasa watanionyesha. Pumu. Sasa sitaiteseka na Kiswahili. So huyu msichana, my viewers, huyu dada arushia watu pumu. Ai, inaingia hivyo. Pumu. Wa Nairobi hawatajua. Nasikia hiyo Kiswahili anaongea pumu. So unaona anaweka hiyo asma na kansa. Asma, kansa. Lakini wewe huwezi jua hiyo elimu, wewe utasema ni uongo. Inarushwa aje? Ni mtu anaenda kwa anga kule ana command. Ana command spirit yako, pata kansa unapata. Anaenda kule anaamrisha. Ni knowledge iko juu. Vile unaonanga anasimama kwa madhabahu anasema nakamata roho hiyo, nakamata na zinakamatwa. Na yeye anaenda kwa anga hivyo ana command kwa anga. Na anakuconnect. Some of these pastors, niliambia watu uwe unaombea pastor wako. Ukisikia anafanya vituko si kupenda kwake. Sababu huyu ni evil connector. Ukiangalia macho yake anakuconnect. Unaanza kulala na wanawake kanisani. Na kanisa wanawake ndio wengi. Hizi kanisa za kiroho, hata hii yetu tunajaribu ati wanaume wako wengi. Wanaume simama. Hata kale kamezaliwa saa hii kanakoa. Amka koa ukiwa umesimama. Kule mko wawili tu katikati yao wadada wote. Wewe usikii joto hiyo? Timothy na rafiki yako. Ndio unafurahi bure hivyo nashindwa leo mbona unapiga keyboard vizuri. Thank you, get. Ni kama wanaume tuko wengi eh? Lakini sababu ya worship. Mahali kuna worship wanaume wanapenda. Sasa imagine sasa ukirushiwa leo ulale na wanawake wote kanisani. Si ni wengi sana? Na huyo pastor hatakuwa na control sababu amewekwa demon ndani. Amewekwa demon. Ndio maandiko inasema unaua wale hawafai kuuliwa. Mimi nataka ujitetee. Ujitetee hata mapepo ijue. Umesikia mzee na huku anasema huku tumeshindwa. Ujitetee mpaka demon ijue ikipita kwa anga yako hivi. Inua mkono sema mkipita hapa nimewakamata. Unaona usemi vizuri. Sema mkipita hapa kwa anga yangu nimewakamata. Shauri yenu kwa jina la Yesu. Sema hapa nimeweka moto. Mkipita tu munaswe kwa jina la Yesu. Pe Bwana sadaka mzuri ya makofi. Tumepitisha hiyo. Unaua wale hawafai kufa na kuhifadhi hai
roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai.
roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai. Kwa hivyo there are people who are dead and they should not die. Wako kwa makaburi na hawafai kuwa huko. Anasema umewaua. Sasa unasikia wanasema ameua. Kwa hivyo kuna kanisa imekosa mchungaji na mchungaji alikuwa mzuri. Luke chapter 11 verse 21 to 22. Luke 11 21 to 22.
Luka Mtakatifu 11 mstari wa 22. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake.
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake.
Alindapo nyumba yake vitu vyake vi salama.
Anapolinda nyumba yake vitu vyake viko salama.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye,
lakini mwenye nguvu zaidi yake,
atakapomwendea na kumshinda,
ile siku ataendea huyu mtu amshinde, anamnyang'anya silaha zake zote
amnyang'anya silaha zake zote, alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake.
Mtu mwenye nguvu. Kumbe unaweza kuwa mwenye nguvu, lakini wakaleta mwingine mwenye nguvu zaidi yako, akakuvamia, akakufunga. Kwanza wanakufunga, wakisha kufunga wanakunyang'anya mateka yako yote. Mtu hutoa nguvu wapi?
Vitu vitatu very important. Number one, tunatoa nguvu kwa maombi. Number one, tunatoa nguvu kwa maombi. Tunatoa nguvu kwa maombi. Tukienda kuomba huko ndio tunatoa nguvu. Tukienda kutafuta Mungu huko ndio nguvu tunatoa. Nguvu hutoka kwa maombi. Kama vile sasa tumekuja kwa kesha, tumekuja kuongeza roho yetu ipate nguvu, ili huyo mwenye nguvu akikuja apate tuko mbele yake, tuko zaidi yake. Sasa inaonekana labda walipata pastor ako weak ndani, huyu msichana akaattack. Akipata pastor ako strong, wakiangaliana kwa macho hivi tu, yeye ndiye anakamatwa badala akamate pastor, yeye ndiye anachomeka, anachanganikiwa. Tunatoa nguvu kwa maombi. Maombi ni sehemu moja ya muhimu sana. Maombi kama hii tumekuja mkesha, watu wamelala, we kuja kutafuta Mungu. Nikodemo, watu wamelala, yeye amemwendea kutafuta Yesu usiku. Watu wamelala kabisa. Nikodemo ameendea Yesu usiku na watu wamelala. Sasa na wewe unajiandikia, nilikwambia jiandikie Friday. Friday siwezi nikalala kwa nyumba, liwe liwalo, naenda kutengeneza anga yangu, naenda kuongezea roho yangu ipate nguvu, naenda kuongezea mtu wangu wa ndani, naenda kumuumba, naenda kuumba yeye, ili ile siku ndavamiwa na mwenye nguvu niwe na nguvu zaidi yake. Sababu imesema mwenye nguvu akilinda vitu vyake viko salama, lakini mwenye nguvu zaidi yake ile siku atamvamia, anamnyang'anya mateka yake. Tunatoa nguvu kwa prayer, kwa maombi. Namba 2, tunatoa nguvu kwa madhabahu. Psalms 84 verse 7. Tunatoa nguvu kwa madhabahu. Kila siku unapata nafasi ya kwenda madhabahuni, unaongeza nguvu za roho.
Huendelea toka nguvu hata nguvu.
Huendelea kutoka nguvu hadi nguvu.
Huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu.
Wanaoonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Tunapoenda madhabahuni kama vile tumekuja usiku wa leo, kuna kitu tunaongeza. Tuesday mimi ulala hapa. Taomba siku moja nianzange kulala Saturdays. Tuesday huwa nalala hapa nikiomba, naamkia Wednesday. Kwa hiyo anapata anga already umeitayarisha, umelala kwa maombi, umelala umetengeneza ulimwengu wa kiroho. Inakuwa kila roho yote inakuja iko chini yako, haikui juu yako. Mtu anapoenda kwa madhabahu yake, either ameenda kufanya ibada, either ameenda kutoa sadaka, anaporudi anarudingi ako na nguvu. Ndio inasema uongezeka nguvu hadi nguvu wale ambao huenda kwa madhabahu, huenda Sayuni mbele za Bwana. Every time we come to pray, every time we come to the altar, nguvu za ndani zinaongezeka. Nguvu za ndani. Number 3, tunatoa nguvu wapi? Kwa kuhani wako. Ukienda usikize kuhani wako, hiyo neno anaongea inaumba ndani, ina strengthen. Acts of the Apostle 14:22, they strengthened the believers. Wakawatia nguvu.
Matendo ya Mitume 14:22, wakifanya imara roho za wanafunzi.
Unaona, wakafanya imara roho za wanafunzi, strengthening the disciples and encouraging them. Kila mara unapokutana na kuhani wako akiongea kwa roho yako, kuna kitu kinajengeka ndani. Kuna kitu kinaumbika ndani yako. Sababu unalishwa. Vile unalishwa ndio unakuwa strong. Vile kuhani ana feed spirit yako ndio spirit yako inazidi kuwa strong kuliko adui. Vile spirit yako inakaa mbali na kuhani ndio inafilisika. Wewe ni kama mtoto mdogo mpaka apewe chakula cha roho. Vile anapewa chakula cha roho ndivyo anazidi kuwa strong, ndivyo anaimarika ndani. Maombi, madhabahu yako. Ndio unaona mimi sichezangi na ibada yangu, sababu hawa watu nimetumiwa wengi. Kwanza last year walinitatiza sana. Last year niliombea karibu 7-8. Wote wanasema tunafunga sadaka, tunafunga kanisa, tunarushia watu kulala, tunakaa kwa anga, sisi ni wazee. Mpaka siku moja msichana mmoja akakomandiwa akienda kununua maziwa, akakuja mpaka hapa Deliverance, akakombolewa hiyo maroho. Sasa wale wewe ni mchungaji, hapa niongee na wachungaji, usicheze na madhabahu yako. Washirika wakicheza na madhabahu yao, We pastor, usicheze na madhabahu yako. Madhabahu yako ndio inakupatia kazi. Zile kazi utafanya. Naona vile mimi niko na kazi nyingi mwaka huu. Hiyo generator, vyombo hiyo, kumaliza hii screen itoke huko iende mpaka huko, haka tu nikakuota. Kazi hiyo yote inategemea madhabahu yako. Ukicorrupt madhabahu yako, hizo kazi hutaweza kufanya. Nguvu ya kufanya kazi unaitoa kwa madhabahu, si kwa watu. People can fail you. Can fail you, watakuwekea hapo 50-50, hautaweza kufikia hiyo. Lakini madhabahu yako ikiwa strong, Mungu atakusaidia. Sasa wewe mchungaji, usichezee madhabahu yako. Wednesday mimi hutoa 3000 hapa. Natoa yangu ya ibada hiyo na ya ibada ya kesho. Friday kama leo natoanga either 3 ama 4, leo nimetoa 5. Sunday tukikuja ministers asubuhi nawekanga hapa 7. Na saa hiyo nishawekea mpaka kuhani wangu. Kwa wiki mimi naweza toa sadaka not less than 20,000 a week. Utaona gari yangu it's coming very soon, utaiona hapo. Sababu kuinuka kwa mtu kunategemea madhabahu yake, vile ameilea, vile ameitunza, vile ameipalilia. Ukiachilia madhabahu yako wewe mchungaji, wale wakikuja na madhabahu yao watakuvamia. Ukiwa corrupt mkora, wale wakikuja na madhabahu yao watakuvamia. Ukikosa baba wa kiroho, wale wakikuja na madhabahu yao watakuvamia. Sasa hujui kwa nini nimeambia Reverend Evans atoke hapo akae hapo. Hata mimi sijui kwa nini. Lakini kuna kitu ya kiroho tu. There is something spiritual Mungu anafanya kwake. Hata mimi sijui. Kuna meza Mungu amempandisha. Hiyo tu kutoka hapo akae hapo. Kuna kitu mtu wa spirit anachukuanga. Haujui labda alikuwa anamulikwa. Ameketi wapi tumumulike? Sasa wale wanamulika na mbona kiti yake haina mtu? Kwani yuko wapi? Wakienda kumtafuta, unaona hivyo nimekaa naye hapo. Wakienda kumtafuta, lakini si amelindwa, yuko huko na baba yake. Sasa tutamfikia aje? Huyo Nancy aliniambia walinitafuta ati wakasikia tu sauti yangu. Wakasikia sauti, kusema mbona hatumuoni? Tumpige, ako wapi? Wakaambiwa ile kazi huyo mtu anafanya amelindwa na baba yake, hamwezi muona. Sasa unaona hivyo nimekaa na Reverend, huwezi toka huko umuendee kama hujapita mahali niko. It has a spiritual meaning. Hata wewe ukitoka hapa, wale wewe ni mwanangu, utakuwa umelindwa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu sadaka mzuri ya makofi. Utakuwa umelindwa hivyo. Hiyo ni spiritually. Wawezi kuaccess. Sababu ile shida iko ni wakikwisha kukuaccess. Ule msichana alisema akikuaccess kwa ndoto, physically wewe utaenda kumuuliza urafiki, ulale na yeye. Ukilala na yeye amekumaliza. Lakini kwanza atakuaccess kwa spirit. Samueli wa kwanza 1:21 hadi 27. Second Samuel, sorry, Second Samuel chapter 1 verse 21 27. Tuandike hii tuseme, akiandaa kusomea hapo. The anointed and those who are strong in the ministry need to be firm. They are under attack. Nilipewa hiyo message, nikaambiwa wale ambao wamepakwa mafuta na wale ambao wako firm, wako strong katika ministry waimarike, sababu wanawindwa. Huduma wanawindanga pastor, kwa huduma wanawindanga pastor. Nirudie. The anointed and those who are strong in the ministry. The anointed and those who are strong in the ministry need to be firm. They are under attack. Need to be firm. They are under attack. Wanapiganga watu wawili kwa ministry. Wanapiganga watu wawili ministry.
Ministry pattern yake wanapiganga pastor, wakiona wamelemewa na pastor wanaendanga part 2 ambaye ni very sensitive sana katika huduma, wanaitangwa partners. Hawa watu wawili wakishindwa na hapa ama wakipiga hapa, wanaenda part 3, wanaitangwa ministers. Unaelewa? Hizi viungo vitatu ni very important katika huduma. Mchungaji ni mtu wa maana sana kwa huduma. Mchungaji. Sasa hii kazi nafanya, mimi ni mchungaji. Ni mtu wa muhimu sana. Mtu wa pili ni partner. Partner ni wale watu wanasimama kifedha na huduma hiyo. Niko na mmoja nilikomboa mama, nilimwombea Bwana akamfungua. Maisha yake ilikuwa imekwama kabisa. Kila mwezi ananiwekeanga 50,000 na si mimi nilimwambia. Tukikosa partners, hata hii screen haingekuwa. Hii screen tulinunua I think half a million. Haka tu peke yake kakuandika hivyo na kanabadilika kanakuwa TV. Hiyo ni kazi ya hawa watu wa pili ambao wanaitwa partners. Unaona kweli? Hawa wanaitwa partners. Na ndio naona vita ikikuja kwa kanisa, shetani anaendanga kupiga wale watu ambao wako able financially, ili maono ya huyo pastor ikwame, makusudi isiweze kutimia. Unaachiwa sasa wale wananga uwezo, wajui kujitolea. Kwa hivyo hata generator ikiwa iko pale ni mzuri, inakosa mafuta. Wale uko nao wanakuambia pastor, unajua mimi ningekuwa na uwezo hata haki ningeweka mafuta. Mimi natamaningi lakini sina uwezo. Mimi ningekuwa na uwezo ningefanya. Lakini partner, mtu ako na uwezo anakuambia apostle, ai, mimi nimeona ile kazi uko nayo, si leo niweke generator mafuta ya 10,000. Huyo mtu amepumzisha kuhani hapa. Sababu kuhani alikuwa anashindwa hii 10 itatoka wapi? Hiyo gari yangu haijafika. Pastor Sami aliniambia weka full tank. Na haijafika. Kwa hivyo hata kabla ifike, hata ikiwa hewani already iko imejaa mafuta. Na haijafika. Anaitwa partner. Hizi viungo vitatu very important in the ministry. Pastor, ukiomba uombe hizi viungo. Watatu ambaye ni wa muhimu anaitwa minister. Kama sasa hawa watu wananichukulia kamera, huyo mtu ni minister. Umeona wamekuja wakaseti hii yote. Napenda sana Greg. Wamekuja wameseti hii yote. Hata namuombeanga sana. Siwahi shikwa na mapepo inashikanga watu. Amekuja wameseti hiyo vitu. Sasa mnaweza mkaona kila kitu sababu wameseti. Nyinyi mlikuja tu mkaketi. Hamjui hizi zimesetiwa, waya zimeconnectiwa. Hawa akina Jose saa zingine wanafikanga mapema, wanatoanisha waone ni kwa nini haioni. Haya, hiyo yote ni minister. Kuna vyombo. Hiyo ni kazi ya Kamanu. Ame make sure ame connect hiyo sound yote iko sawa. Sound usikie iko sawa, ningita imetuniwa sawa. Hiyo ni minister. Nimeimba hapo nyimbo wa kina Karo amebak, au ni minister. Ukikosa hao watu utaimba hapa peke yako, hakuna mtu akubaka. Sasa saa zingine kwanza huduma ikiwa ndogo, shetani anatakingi minister. Tulikuwa tunakuja, huyo ndugu alinitesa, hata alijaribu kusema arudi. Mama akasema, "Wewe katika jina la Yesu asirudi." Sababu wakati tuko na ibada mzuri na ndiye alikuwa wa keyboard hapatikani. Hata Mungu abariki sana Pastor Steve. Pastor Steve hakuwahi kunisumbua. Aliniponyea hiyo kidonda ya watu wa keyboard. Ndio kukaa akalea Timo. Sasa huwa wako wawili. Timo sometime ni wazimu. Timo yuko na spiritual bipolar. He can faint, he can be okay. He can ruka kichwa, the kichwa can be normal. Timo anaendanga hivyo. Ndio unaona hata amekaa katikati ya wadada huko. Kichwa inaweza amka iko. Though siku hizi anajaribu. Rais kuna siku kuna saa alikuwa na ujinga tu. Anakaa hapa nyuma. Tumesimama hapa, Steve hajafika, ndio utaona Timo akiingia pale na hiyo kichwa yake. Siku hizi amejaribu kuokoka. Sasa unaona Sasa ibada ni mzuri, huyo ndugu ndio wa keyboard hayuko. Sasa hiyo siku hamtaimba. Imagine ibada ya kanisa bila kuimba. Kwa hivyo shetani anaweza, usipopasua hizi, anaweza apiga hawa watu. Huduma ndogo huyu mtu anapigangwa minister. Mnakuja mnapata huyo mtu wa keyboard hayuko. Ule dada ndiye anaongozanga wale wengine hawajui, naye sijui yuko naoma. Anaongea kama Emilio Mwai Kibaki. Wesenga mondo no wa kwesaina na anaongea hivyo ni kama amenyongwa. Piga makofi. Unashinda sasa amesema nini? Ndio mwingine anachukua hapa mic anasema amesema msimame mpige makofi. Oh, kama za makofi hatusikii. Nyimbo tutasikia kweli. Wanaitwa minister. Sasa pastor akipasua anafikanga mahali au partner anakuwa ategemei mtu mmoja, hata huwezi jua vile huduma inabebwa. Sasa kama hapa niko, I don't depend upon one person. Sababu mtu mmoja hawezi beba hii maono. Sasa hapa nimefika, our ministers ni wengi. Hata sijuangi nani wanaimbanga hapa. Inaweza imbwa na Karo, inaweza imbwa na Lydia, inaweza imbwa na Dan, kuna Chebus, kuna kale kengine kamzee nimeona kwa harusi kanaitwa nani? Kako. Anaitwa nani hiyo kamzee? Kanaimba hizo za nini? Za kushuka na kiuno. Kanaitwa Frederick. Ule aliimba harusi ya Shadi. Nilisikia anaimba vizuri sana. Sasa niko na watu sijui mko wangapi wale mnazaimba? 4, 5. 4, eh? 5. 5 wale wanaweza sukuma ibada, si guesswork, wakasukuma hata crusade ya watu 500. Wakasukuma ibada ukasikia presence kama mko wa Musili naletanga vizuri. Ukasikia presence imekuja hivi. Na mimi mwenyewe nikuje mzee wa ngoma. Wastahili Bwana. Hiyo tunakuwa tumeenda. Ni ngita tu ndio nilikataa kujifundisha. Mama aliniambia watu wa ngita wana tabia mbaya. Wanapenda wasichana. Na ni kweli watu wa ngita wako hivyo. Si, kuna mtu najua lakini sitataja. Kuna mtu najua mahali. Watu wa ngita, wewe unadhani anakupigia tu. Si unaona anasimamanga hapa kwa speaker. Te te utasikia tu ameshaona. Unashindwa ameonaje? Na tulikuwa tumesema oh akwa yuko huku. Amelala eh. Lakini ni kazuri. Siku hizi kameokoka okoka, kana jaribu. Nataka kaoe next year. Niambia ni kama ameona, sijui amepata, sijui ameonekaniwa. Something sikuelewa. So unaona sasa huduma ni hii. Huduma ni nini? Sasa shetani kama apigi pastor, anataka kupiga partner ama apige ministers.
Samueli wa pili 3 mstari wa 26.
Ehe.
Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akachukua kando katikati ya lango.
Atatoa kwapi? Utatoa eh? Sawa.
Ili aseme naye kwa faraga. Akampiga mkuki wa tumbo huko.
Akampiga mkuki wa tumbo huko.
Hata akafa.
Hata akafa. Sasa unaona akamuua Abneri. Abneri alikuwa mtu wa maana sana. Hata alikuwa mzuri sana katika vita. Sasa wale mko pastor, those three things, wewe na mke wako, nyumba yako, partners na ministers. Unaona kazi kubwa tumefanya hapa, tunafanyanga na ministers. Hata hizi viti tunanunua na ministers. Nimewaacha tu kwa generator na vyombo na hii, sijui kwa nini niliwaacha. Lakini niliona labda ndawasumbua, lakini kuna kazi hapo tunafanyanga nao. Ama mtanisaidia hii? Yes. Hiyo vile mmeniangalia kwanza, chairman vile ameniangalia. Mmeniangalia ile beba mzigo yako tu, wewe ndio uliitwa. Nitabeba tu, hiyo shida. Hiyo najua chairman ataniletea kitu. Hii. Ataniletea tu. Sasa unaelewa? Mnaelewa pastors? You have to pray for those three. Uombee wale watu wanasimama na wewe kifedha, wasiatakiwe na shetani. Na wao wajue kujiunganisha wasitoke kwa roho. Some spirits of destruction can be planted in your life. Some spirits ama seed zinaweza pandwa ndani yako. Matthew 13:25. Ndio sababu unafaa kukaa macho unaomba.
Sasa kuna pasa yuko kwa kesha. Jina ni mwanangu wa kiroho. Ni mwanangu. To reason tu ni mwanangu. Si ako na uwezo wa kufanya Friday, si ya Friday hatuko. Si ako na uwezo wa kufanya hiyo Friday ingine na hiyo ingine na hiyo ingine. Sasa hii moja, na kuna kitu tumejifundisha, amejifundisha na sisi. Alafu tasikia papa, me I hate that. Papa, kuna mahali nimekwama. Wewe kwama tu. Sababu wakati uliitana hapa tujiumbe, wewe ukuja. Wewe unajua kuna nguvu ya sisi kuomba hapa pamoja tu. Kuomba, naona mwingine amelala hapo, mwingine anaombea hapo, mwingine hapo, Reverend Mark anatembea hapo. Kuna kitu ukiona pastor mwenzako ndio huyu anaomba hivi, huyu anaomba, hata wewe unaongeza, mnatiana moyo. Sababu hatujapata watu wa kututia moyo. Matthew 13:25.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu,
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake.
katikati ya ngano akaenda zake.
Unaomba ujing'olee maroho. Mtu anaweza pandiwa. Umesikia msichana anasema anaona kwa macho anapanda. Mtu anaweza pandiwa roho tu. Haya, wale watu niko nao hapa ministers, niliwafundisha nikawaambia saa hii mahali ministry imefika ni hatari. Huyu amesema akikaa na wewe tu uzubae anapita na nyota yako. Nimekwambia saa hii hata this house is danger. Hata vile umekuja umekaa hapo uko mahali hatari. Sababu haujui ule uko naye ni nani anakuinda. Haujui nani amekuona anataka kukuaccess. Uko kwa hatari. Mtu anaweza pandiwa. Kwa hivyo ukiingia kuomba uambie Bwana, kama kuna roho nilipandiwa kama nimelala. Niliota mtu anataka kuniibia simu juzi. Akashindwa. Ilikuwa kwa mfuko akaiwacha hapo, hakujua. Sasa watu wakaanza kutafuta, hey, simu yako apostle ni kama imepotea. Mimi kushika mfuko nikamwambia ndio hii iko tu hapa kwa mfuko, nikatoa. Simu kupotea iko na maana kubwa sana. Connection, hata kupoteza connection na mtu wa karibu. Simu. Sababu hao watu hukuja usiku, wanajua mchana wawezi wakakuwai, wanakuja usiku anakupandia ugonjwa. Anakuja usiku anakuweka roho. Anakuja usiku anakuweka kisirani. Hii ni message, hata si mafundisho. The Lord tonight, the Lord will give you a new spirit to overcome. Don't be afraid. Niliambiwa niwaambie hivyo, ya kuwa usiku wa leo Bwana atakupa roho ya kushinda, usiogope. Acts of the Apostle 10:38. Acts of the Apostle 10:38.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38. Lakini akizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi.
Acts of the Apostle. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and the power, and how he went around doing good and healing all who were under the power of the devil, because God was with him.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akizitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi.
Kwa hivyo Bwana atakupa roho mpya. Kuna kitu kitaingia ndani yako baada ya leo. Na Bwana anasema ukitoka hapa, do not fear, utashinda. Patia mtu aivae, mwambie pokea kushinda. Patia mwingine mwambie usiogope, utatoboa kwa jina la Yesu. Isaiah 59 verse number 19. Please hurry up. Isaiah
59:19. Basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi, na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao,
King James, atakuja kama mkondo wa maji yafurikao,
uendeshwao kwa pumzi ya Bwana.
The Spirit of the Lord shall lift up a standard against him when the enemy shall come like a flood. The Spirit, Roho wa Bwana. Sasa tukipata nafasi uombe, umwambie Bwana nijaze upya. Nijaze upya Bwana. Inasema wakati adui atakuja kama dhoruba. Umeona vile maji imekuwa inafagia vitu. Maandiko inasema Roho atakubeba akuweke juu yake.
That is what we need. Ndio Mungu anasema do not fear. Nitakupa roho mpya usiku wa leo. Hata wakikuja aje, kuna kiwango Bwana atakuweka juu yao. Hizo vita nimepigana sana since last year. Nimepigana sana. Lakini kila wakikuja tu Bwana anainua kiwango. Kila wakikuja tu Bwana anawakamata. Nipe ule kijana. Kila wakikuja tu. Kila wakikuja, sababu roho wa Mungu aliye ndani yako hawezi kamatwa. The spirit of God inside you hawezi akakamatwa.
Angu ni kijana wangu niko naye hapa. Alikuwa mwerevu anakuja namba 1. Akaendelea hivyo akaanza kuniambia anaendaga baharini. Sasa masomo imeisha, hataki kusoma, ako pale.
Ako wapi kijana? Kijana kuja.
Wakati ulikuwa unaombea yule msichana wa Kamulu, akaniambia huyo ni mwenzangu.
Huyo wa Kamulu?
Na tulienda kanisa mahali kwingine. Pastor hataki kumuombea, amkaribii.
Habari yako? Hiyo mambo mama anasema ni kweli?
Ndio.
Huyo msichana wa Kamulu? Msichana wa Kamulu mnajuanaje?
Alikuwa kama anti yangu hivi.
Physically ama?
Alikuwa rafiki ya mamangu. Sasa mimi nilikuwa namtreat kama anti yangu.
Alafu
Alikuwa ananiita huko niende kwake karibu kila siku.
Unaenda unafanya nini?
Mimi naenda huko nalala, lakini nikiamka sana napata sisikii poa.
Hebu fungua roho uconfess yote hapo yenye unajua. Ndio maisha yako iwe huru.
Nilikuwa naenda,
Sababu leo watu wana confess. Sasa wewe ukificha utabaki umefungwa.
Nilikuwa naenda huko holidays, alikuwa ananiita naenda huko. Nikienda huko kulala huko kwake. Sijui alikuwa na usiku tukilala alikuwa ananiambia sijui tujipake mafuta fulani. Sijui nazuia, sijui kuumwa na umbu. So mimi najipaka nikilala, lakini nikiamka sasa mali nimejipaka. Kwanza sana sana ilikuwa kichwa. Nasikia sana umwa na kichwa. Hadi siwezi amka.
Lakini hakuna kitu alikufanyia?
After hapo sasa ndo nilikuwa naona nikienda baharini na napatana sana sana na babangu. Nipatana na babangu, babangu ananiambia hizi kanisa utakuwa unaenda hazitakuwa zinakusaidia. Yeah. Na
baba alikufa?
Ako.
Unapata baba yako baharini?
Yeah.
Na ukienda baharini wanakupatia kazi gani?
Kuangusha magari, accidents.
Umeangusha gari ngapi wewe?
3.
Wapi na wapi?
Mombasa Road.
Mombasa Road umeangusha ngapi?
Basi 3 na personal moja.
Zikafanya nini watu?
Zikaua watu wote.
Na wapi pengine uliangusha?
Hapo tu ndo nakumbuka.
Nini ingine umefanya kazi yao? Apart from kuangusha watu, gani ingine? Kanisa unafanyaje?
Ya kanisa hiyo sijafika huko.
Hujafikia hapo?
Yeah.
Ni kuangusha watu na nini ingine?
Na kuingiza watu.
Umeingiza wangapi?
Nilikuwa nimeingiza wawili.
Unawaingizaje?
Tukiongea tu, tunaongea tu after hapo nasikia nikiongea na mtu hivyo tu naonyeshwa huyu tushaingia na yeye kwa nini baharini.
Usiku unaota na yeye?
Usiku na naota na yeye.
Na huyu msichana alikuingizaje?
Mimi sijui juu kuna hiyo mafuta alikuwa ananipaka, mimi naonanga ni hiyo.
Na wasichana wadogo unawafanya nini? Huyo kijana
Sijamuona sura poa.
Unajua tulimficha sababu ako na miaka na mamake. Sasa ulisema wanakujua.
Labda wananijua kwa spirit.
Huyu ndio mamake. Huyu ndio mamake. I think unamjua. Ama huyu ndio mama unasema alikuingiza wewe. Huyu mama umjui?
Labda hakuwa ananijua kwa spirit.
Na hakuna kijana wa shule alikuwa anakuja na la kwako kadogo. Kako either form 2 3. Hakuna. Eh? You are not serious.
Mimi siwajui.
Nasema hakuna kijana alikuwa anakuja na la kwako. Hajasema kulala na wewe, anasema tu kulala huko tu.
Sijakaa Kamulu sana.
Hakuna hata kwa kijana. Na ule mama ulikuwa unasema kijana wake?
Huyo mama hana kijana, ako na msichana, ako kitu 10 years.
Sasa hiyo. Na mbona anasema anakujua?
Labda nione sura huyo kijana.
Si anasema alikuwa anakutembelea, anakuchukua kama ni kama wewe ni anti yake, saa zingine analala huko.
Labda anani confuse na mtu mwingine.
Sawa basi. Okay. Sasa unaona huyo kijana already kameangusha. Nilikauliza na gari ukiangusha utaona, kakasema kaliangusha na kakaiona kwa news. Mombasa Road. Kuna kale kingine nilikamata hapa kanasema kanaangusha Waiyaki Way. Sasa Bwana atakupa roho mpya. Ezekieli 36:26 hadi 27. Ezekiel 36:26-27.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya.
Nitawapatia nyinyi moyo mpya.
Nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Na nitatia roho mpya ndani yenu.
Nami nitatia moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu.
Na nitaondoa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu.
Nami nitawapa moyo wa nyama.
Nami nitawapatia moyo wa nyama. Sasa ukiingia kuomba umwambie Bwana, Lord give me a new spirit. Mimi nataka ukitoka hapa utoke na roho mpya. Hii mwezi wa 5 uende uone Mungu kwa njia kubwa. Fanya hivi. Sema Bwana niko tayari. Sema Bwana Yesu niko tayari. Mkono hii nipatie yako nikutumikie nayo. Na hii mkono ingine nipatie yangu nijisaidie katika maisha. Sema Bwana Yesu, mkono moja ni yako na mkono ingine ni yangu. Bwana nibariki kwa jina la Yesu. Pe Bwana sadaka mzuri ya makofi. Sasa ukitoka hapa ujue unatoka na ngapi? Ngapi? Yako. Sawa sawa. Nikaambiwa hivi, mwandike hii. Nikaambiwa those who should help you are bound. Wale wanafaa kukusaidia wamefungwa. Niliambiwa watu watatu. Nikaambiwa wa kwanza, wale wanafaa kukusaidia wamefungwa. Wamefungwa, wako huko wamefungwa, wengine wamefungwa kifedha, wengine wamefungwa madeni. Ndio naona nachukua nafasi ya kuombea watu, kufungulisha watu. Kuna watu hapa wazuri sana, ni ile wamefungwa. Kuna watu moyo mzuri sana kufanyia Mungu kazi, but wamefungwa. Wamefungwa hata wakitaka music, hata wakitaka wamefungwa. Wale wanafaa kukusaidia wamefungwa. Namba 2, nikaambiwa category ya pili, they don't know what I send them to do. Category ya kwanza niliambiwa wako lakini wamefungwa. Ya pili nikaambiwa hawajui walitumwa hapa kufanya nini, walichanganikiwa. Kuna msichana aliniambia kwa TikTok juzi nikihubiri, akaniambia pastor, naota mguu ya right, kiatu ya mguu ya right nimevaa mguu ya left, na kiatu ya mguu ya left nimevaa mguu ya right. Hiyo inamaanisha nini? Kaambia that is the spirit of confusion. Hiyo ni roho ya kuchanganyikiwa. Nilikuwa napewa hii message jana. Nikaambiwa wale walitumwa hapa hawajui walitumwa kufanya nini, walichanganyikiwa katikati ya njia. Kuna watu hapa mlitumwa na Mungu. Kuna watu mlisikia Mungu akakwambia enda kwa Apostle Wonder. Hapa kuna watu mlisikia Mungu kabisa, si guesswork.
Naongea kutoka kwa ukweli wa Roho wa Mungu. Kuna watu hapa mlisikia Mungu akakwambia enda kwa Apostle Wonder, enda mkafanye hivi na hivi na yeye, enda mkanitumikie pamoja. Lakini walipofika wakachanganyikiwa, wakachanganyikiwa kwa njia. Hawakujua kulinda cause, hawakujua kudefend ile cause ambaye Jehova alikuwa amewaitia tufanye pamoja nao. Hawakujilinda, hawakujua ku maintain focus, hawakujua kutetea mwito ambayo Bwana alikuwa amewatuma nao. Kwa hivyo walipofika walichanganyikiwa, ikawa hawajui wafanye nini. Walitumwa kabisa na Mungu. Kabisa, Mungu aliwatuma. Lakini hawakujua wametumwa kufanya nini. Sasa uombe leo. Kwa nini hujaona Mungu wangu? Sababu haujajua ni nini ile alikutuma hapa ufanye. Naona juzi sauti iliniambia, go, I have sent you. Enda, nimekutuma. Na kweli nimeona vitu tangu hiyo siku. Na wewe sasa uombe tu. Umwambie Bwana, si nimefika kwa Apostle Wonder, ndio huyu. Nimefika. Na nimeona mtumishi wako. Nataka utumie hiyo maneno ukiomba. Umwambie Bwana, Bwana nimefika na nimeona mtumishi wako Apostle Wonder. Ulikuwa unataka nimsaidie wapi Bwana? Ni kazi gani ulitaka nifanye? Nimefika, nimemuona huyo mtumishi wako. Utaona, utakosa kufunguliwa macho uone. Nimebeba sana, nimebeba sana. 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 Ndani yangu najuanga niko na huduma ya kufungua wahubiri. Nilienda siku moja nikaitolea sacrifice ya 200,000. That was 2020 hapo. Nilipoombea Pastor Francis, I think ndiye alikuwa pastor wa kwanza kumuombea huyu Pastor Francis. Nilipomuombea nilikimbia nikatoa sacrifice. Kutoka hapo akakuja ule mama wa Kagio akiwa na, mliniambia ilikuwa nini? Diabetes na nini hiyo kidney na kidney failure. Akapona. Sasa ikaanza hapo. Na niko na huduma ya utajiri. Naweza ombea mtu akiwa nothing. Nothing kama sasa huyu Reverend Evans. Nothing tu na Mungu akamnyanyua. Kama huyo mama unipa 50. Mimi najua niko na hiyo. Kuna vitu najua niko nazo ndani yangu. Na niko na healing. Niko na deliverance. Na niko na teaching. Mimi naweza fundisha. Na naweza hubiri hata nikakaa sijui kuna fundisha yangu haji. Niko na hiyo fivefold. Na niko na roho ya baba, naweza lea. Naweza lea mtu nikamvumilia, nikamvumilia. Nikalea. Mimi naweza shika mtu hivi. Ukimwangalia miezi 3 ina mwaka moja, ukaona kweli huyu mtu amepata mtu akamlea. Huyu mlei nimemtoa university huyu. Akaanza kusoma Bible hapo ana sita sita. Mpaka leo unasikia vile huyu anaisoma. Na alikuwa ametoka Catholic. Thank you. Catholic. Tumeenda naye hivyo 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 mpaka akapata kagari. Shadi nimemuona hapo na mke wake. Shadi nilimuombea hapo deliverance. Nikamuongelesha nikamwambia fuata hii na hii na usi ende kinyume. Amefuata mpaka sasa amefanya harusi. Nyinyi hamwezi jua kule Mungu ametoa Shadi. Mimi na yeye ndio huwa tunajua ni wapi Mungu alimtoa. Thank you. Ndio huwa tunajua. Mimi najua niko na hiyo. Sasa ukifika umwambie Bwana, si nimeona mtumishi wako na mimi niko na makelele, naweza kupigia makelele ukakimbia. Makelele hivi ukini cross vibaya Naweza kupiga msomo ukachemka mwenyewe, nywele zikaacha kumea. Nywele zenyewe zikashirika. Kwa kukemea hiyo niko namba, kama siko namba 1 niko namba 2. Mimi naweza kukemea ukasikia ni kama utaenda kujinyonga. Ukinipata tu nimewaka, wewe huwezi penda. Na niko mpole pia. Yaani nimechanganya hiyo yote. Kuna siku unaweza nipata tukakula na wewe tukacheka mpaka ukasema na kumbe watu mwekelea. Hawaniekelei, wanasemanga ukweli. Ukinipata vibaya utaona tu. Hata utaamini kama ni mimi. Hata utaona sio sijaokoka. Sasa kama wokovu ndio hiyo, kai. Na ninachukia sana mtu amekwama. Ninachukia mtu tumetembea na yeye na amekwama. Hiyo uniumiza. Na ninafurahianga sana nikitembea na mtu nione anafaulu. Hiyo hata naweza mwambia twende nikuongezee suti moja. Kama ako na gari naweza mwambia twende nikuwekee mafuta. Ninapenda hiyo ndani yangu. Sasa ukiomba umwambie Bwana nimefika na nimeona mtumishi wako. Na kweli nimeona yuko na kazi, ni kama ndiye anaanza sasa huduma. Bwana nifungue nijue ulitaka nimsaidie mtumishi wako wapi. Utaona Mungu atakustrengthen. Kama ni upande wa fedha, hautajua fedha zitatoka wapi. Atakustrengthen kifedha ili uwe unasaidia mtumishi wake. Weke agano na Mungu. Weke agano tu. Hakuna mtu hapa Mungu hawezi tumia. Wametumwa, they don't know what I send them to do. Walibadilishwa wakaanza msene, walibadilishwa wakaanza ile si hiyo. Number 3, akaniambia are not connected to you, so if you release they cannot receive. Number 3 akaniambia hawajaunganika na wewe, kwa hivyo hata ukiachilia hawapati, sababu wako disconnected, wako nje. Nipe hii deliverance ya ule mwinjilisti. Wako nje, hata ukisema I release, they cannot get it because they are outside. Wako nje ya roho ya kupata, wako nje ya roho ya kupokea. Wale mnakuja mko wageni, utafute connection, spiritual connection. Nilifundisha watu hapa Tuesday. Reverend Evans aliniambia aliona maono ati kwa ministers ni watatu tu wako connected. Akaona ule kijana, kuna ule kijana ule alikuwa amekatwa kidole, anaitwa Igniters. Ati aliona huyo yuko connected sana. Na ni kweli huyo kijana hufanya kazi ya pikipiki na ameona Mungu sana. Kuna kipindi amenitumia 10,000 juzi. Akaniambia nimeona Mungu wako, nilimkomboa hapa, tulimwombea hapa deliverance. Yesu akamkomboa akisumbuliwa na anko yake. Mtu connected ang'ang'anangi kupata. Sababu kuhani akipiga magoti hata kama ni saa 9, ninaachilia kwa mwanangu atapata. Ninaachilia, oh Bwana, wape magari, itakosa kuzaa kwa mtu. Ninaachilia atapata. Nilikuwa sauna nikajifunga towel nikaanza kuomba hapo ndani sababu nilikuwa peke yangu. Nikasema naachilia watu wanipe fedha. Kabla nitoke hapo nikufika hapa nilikuwa nimepata almost karibu 20. Sasa nikiomba hapa usiku nikajiuliza kwa nini waliniwekea fedha? Nikasikia kwa Roho wa Mungu aniambia ni wale watu walisikia sauti yako ikiongea nao wakarespond kwa sauti yako. Mtu connected, mtu ameunganika. Hata nikiomba niseme ninaachilia neema kwa wanangu wote wa kiroho, yule mtu ni mwana, hiyo neno iwezi mumisi. Hiyo siku akienda kwa biashara ataona vitu, aseme hey, na leo kumekuwa kai, leo milango imefunguka, kwani ni nani ananiombea? Kuna saa mimi nakujanga hapa natumika sana. Hata nikitoka kuhani ananipigia simu ama ananipigia kabla, ananiambia nimekufikiria, nikasema nikupigie simu. Kwa hivyo najua niko kwa moyo wake, ananitaja, ananitaja, ananiinua kwa Mungu.
Mtu connected kuhani akinena neno hawezi kosa kupata. Sasa wengine hawapati sababu hawako connected. Hata nikijaribu kusema in the net, naachilia hiyo baraka iingie. Kile tu anaweza access ni healing. Blessing ni mpaka uzaliwe. Healing, deliverance ni vitu mbili tofauti. You can access hata bila connection. Healing, deliverance ndio watu wanakuja, mgeni anapona na anaenda. Lakini blessing iwezi accessiwa na mgeni, ina accessiwa na mwana. Chakula cha watoto hakipatiwi umbwa. Sasa wengine wale mko nje ya roho, mtafute connection ya roho, mtafute kuingia ndani, mtafute kuunganika, uombe ujireconnect. Wengine ikiwezekana mtu ndio ujisikia, ujitafutie sadaka ya kujirejesha. Greg alienda mazishi ya anko yake, nikamwekea fare, kaambia nimekuwekea fare, usichelewe sababu ya Sunday. Akakuja Sunday akaniambia nataka kukuona. Akanipa sadaka na akampa mama. Akaniambia hii nataka unirudishe kwa madhabahu. Huyu Greg unamuona huyu wa kamera si mchezo. Ile akili ako nayo ya kiroho ameshinda mpaka wahubiri. Vitu nyingi zile anafanya si za mshirika. Hizo vitu ni mtu ako na huduma ndiye anaweza fanya hiyo. Watu wengi wanaongeanga kuhani wanampiga, anatolewa kwa roho. Hauwezi jirudisha kwa mdomo. Utajirudisha kwa ibada. Umwambie mimi nimegundua ninateseka sababu ulinitema niko hii. Saa hii roho yangu ikikupenda, huyo malaika akikupenda atembee na wewe huwezi finyiliwa. Na hautakosa chakula. Hiyo ni lugha iko juu sana kwa mtoto wa kiroho kuelewa. Hakuna mtumishi wa Mungu anaweza mpenda mtu hivi na huyo mtu afinyiliwe. Hata mimi komanda ananipenda na sifinyiliwi. Huwezi pendwa hivi na baba wa kiroho na ufinyike. Utaona tu, utaona. Utaona, utakosa kuona kakitu. Utaona tu. Lakini ili uone mpaka uwe connected. John 10 verse number 30. Nipe ile mlinipa juzi, ilikuwa gani?
Yohana 10:30. Mimi na Baba tu umoja.
Look at that. I and the Father are one heart and mind. I and the Father are one heart and mind. Roho ni moja, mawazo ni moja. Hiyo watu hawezi wakakwama. Connection. Bwana, naomba tuwe roho moja na mtumishi wako. Naomba tuunganike na mtumishi wako. Hata ndasimama tu, hata nikienda kuimba nyimbo hii, spirit yako inaambiwa hapa ataimba msaada. Na kweli unasikia nimeimba hiyo. Na hapa ataimba hii, anaimba hiyo. Leo ni kama anahubiri kitu hii. Na kweli hiyo wewe umewaza ninahubiri hiyo mpaka unasema gai. Mimi nilikuwa nananga nakaa hivi. Sauti inaniambia next wimbo ataimba hii, anaimba hiyo. Nasema Mungu wangu, kwani hii mambo inafanyikaje? Hiyo ndio power ya connection. Power ya connection. Mnakulia kwa roho moja. I and the Father are one heart and one mind. Kumaanisha kuna vitu Baba akiwaza hata mimi ninaziwaza. Vile moyo wa Baba imebeba, hata roho yangu inabeba hivyo. Vile moyo ya Baba iko. Utasikia tu, utasikia sauti inakwambia yuko kwa kesha. Maana roho ni moja, tutaenda sisi wote kesha. Mawazo ni moja, utasikia sahi mawazo vile vile anawaza kutumikia Mungu. Utasikia hata wewe unasumbuka hivyo. Unatafuta kuunganika na huyo mtu. Ukijua uko nje unapeleka sadaka ya ushirika. Nikaambiwa hapa, take an offering from them for spiritual connection. Atichukua sadaka kutoka kwao ili wapate connection. Hii ni yangu. Take an offering from them for spiritual connection.
Hii sasa ni yako. After tonight, trust God for a new level. Baada ya usiku wa leo, uandike tarehe na uandike leo. Mwaminie Bwana kiwango mpya. Nikaambiwa the wall has fallen. Ule ukuta ulikuwa umekuzuia umeanguka sasa. Ule ukuta ulikuwa umezuia wewe. Ule ukuta ulikuwa umesimama mbele yako na kufanikiwa kwako. Sema kwisha. Hiyo ukuta imeanguka. When you listen to the message, the Spirit will take over. Acts of the Apostle 10:44. Acts 10:44 ndio tuingie kuabudu. Utakaposikia ujumbe, Roho wa Bwana atachukua utawala kutoka hapo sasa. The Spirit will take over.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
While Peter was still speaking these words, the Holy Spirit came on all who heard the message. Ndio nimesema when you listen to the message, the Spirit will take over. Utakaposikia ujumbe, Roho wa Bwana anachukua utawala. Petero akawa anaongea, mtumishi wa Bwana anafundisha vile sasa anafundisha. Alipokuwa anafundisha hivyo, maandiko inasema Roho akawaangukia wale ambao walisikia. Understand that the Holy Ghost fell on all them which heard the word. Wale hawakusikia hakushuka juu yao. Roho alishuka tu juu ya wale ambao walisikia ile message. Kwa hivyo kusikia kunazaa kitu. Kusikia kuna nguvu. Ezekieli 2:2. Ezekiel chapter 2 verse 2.
Ezekieli 2 mstari wa 2. Naye aliposema nami roho ikaniingia.
Pastors wakuja hapa. Kimbia hapa upige magoti hapa. Aliposema na mimi roho ikaniingia.
Ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami.
Ikanisimamisha. Kama uko na mke wako, shika mkono wake. Hapo utakuwa umepiga magoti. As he spoke, the Spirit came into me. Weka huko tu. Wako apande huko. As he spoke, the Spirit came into me and raised me to my feet, and I heard him speaking to me. Roho, Mama Jeremy ndakaa kwa ile. Roho, mfungulie mama hapo. Roho akaja juu yake. Kusikia ndio huwa kunaunganisha mtu. Usikie. Hii nafasi, my brother and my sister, usiichukue ya kawaida. Nimekuita tu nikuinue mbele za Bwana. Na wewe utafute kukubalika huko. Nione kama utakubalika. Bwana akutoe hapo akupeleke mahali pengine. Nione kama utakubalika, Bwana akutoe chini akunyanyue.